Luka 10:1, Yesu Kristo anawatuma wanafunzi wake, na kitu pekee ambacho anakizingatia kwa haraka, anawatuma wakiwa wawili wawili. Biblia yangu inasema akawatuma tenashara wake 70, wawili wawili, waende kwenye vijiji mbalimbali. Kwa nini Yesu Kristo akutuma mmoja? Twende moja kwa moja Luka 10:1.
Amen. Biblia inasema,
Biblia inasema
basi baada ya hayo
basi baada ya hayo
Bwana aliweka na wengine
Bwana akaeka wengine 70, akawatuma wangapi?
70, akawatuma wawili wawili, wawili wawili,
Wawili wawili. Namba 2 ni namba ya kibali, lakini namba 2 ni namba ya unity.
wamtangulie kwenda kila mji na kila mahali.
Ndiyo, na kila mahali akatuma wawili wawili wamtangulie yeye. Kabla hajaingia Wazo alitanguliza wawili, kabla hajaingia Madale alitanguliza wawili, akatanguliza wawili wawili kwa kila kitongoji, kwa kila kijiji. Nguvu ya umoja. Familia nyingi ni masikini leo kwa sababu ndani ya familia kila mtu anasimama peke yake. Ukipata tatizo ni wewe peke yako. Ukipata tabu ni wewe peke yako. Kwa kasi yenu au kuinuka kwenu kunakuwa ni kuinuka kudogo, kwa sababu kati yenu hakuna mtu anaweza kumshika mwingine. Wewe ukiwa na 100,000 nami nikawa na 100,000, tukafanya biashara, ni tayari tunakuwa na mtaji wa 200,000. Lakini watu hawako tayari kuungana kuweza kufanya kitu. Watu hawako tayari kuwa na umoja ili kutenda kitu. Yesu Kristo akajua mmoja peke yake nikituma haitoshi, kwa sababu hatari kimpata atakuwa peke yake na atasulika. Oh my God, my God, Biblia yangu inasema katika Kumbukumbu la Torati 32 mstari wa 30, mmoja afukuza 1,000, lakini wawili wafukuza 10,000. Kwana wawili wanapokuwepo pamoja, nguvu ya Bwana inaongezeka katikati yao. Neema ya Bwana inakuwa kubwa kwenye maisha kwao. Anasema watakapokuwepo wawili wenu wakiomba neno lolote nitafanya, sio mmoja. Anasema wawili wenu. Baadhi ya familia zioni miujiza ya Mungu akitembea katikati yao ni kwa sababu hawako na umoja. Akasema kama nilivyo mimi na umoja na wewe Baba, nao hao wakawe na umoja. Kwa maana katikati ya umoja you are going to manifest, utadhihirika katikati yao. Akasema siwaachi yatima, nitawaachia rafiki, nitawaachia msaidizi, kwa sababu peke yenu hamtoweza. Lazima muwe na mtu mwingine ambaye atawasaidia, naye ni Roho Mtakatifu. Atawafundisha namna ya kuomba kama ipasavyo kuomba Baba. Umasikini unaingia si kwa sababu, ni kwa sababu Mungu haoni umoja katikati. Si watu ni maskini, hapana. Unakuta katikati ya hapo wana fedha, lakini hawawezi wakakusanya fedha zao na wakafanya kitu kimoja. Hawawezi wakakusanya fedha zao wakafanya biashara moja. My God, my God, my King.